Hatarini, katikati ya mawazo mawili. Kama ni Mungu Baba mtumaini yeye, kama ni Baali basi mtumaini yeye, asema Bwana. Nabii Eliya aliwakusanya manabii wa Baali, akiwaambia tuzitengeneze madhabahu mbili, madhabahu ya kwanza ya kwangu, madhabahu ya pili ya kwenu, madhabahu ya kwanza ya kwangu, madhabahu ya pili ya kwenu. Tumuite ni Mungu yupi atakayejibu kwa moto? Tumuite ni Mungu yupi atakayejibu kwa moto? Manabii wa Baali walimwambia Eliya, tutaanza sisi kuitoa sadaka yetu, tutaanza sisi kuiteketeza sadaka yetu, kwa kuwa tuna uhakika na Mungu wetu atajibu kwa moto, atajibu kwa moto, huyo lazima aabudiwe. Walimwita Mungu wao kimya, wala hakujibu. Eliya akawadhihaki wao, labda amelala. Eliya akawadhihaki wao, labda amelala. Amsheni huyo, amsheni ataamka. Amsheni huyo, amsheni ataamka.
Eliya akakusanya watu wote, njoni, nitamuita Mungu wangu aliye hai, naye atajibu. Yachukueni mapipa 12 yajazeni maji, mimineni katika sadaka yangu ya kuteketezwa.
Eliya akamuita Mungu wake, na ijulikane leo kama wewe ndiwe Mungu wangu. Naomba ujidhihirishe kwa watu hawa, shusha moto wako Bwana. Ulishuka kutoka mbinguni ukailamba madhabahu yote iliyoandaliwa na nabii Eliya. Moto ulishuka kutoka mbinguni ukailamba madhabahu yote iliyoandaliwa na nabii Eliya. Walishangaa wote, walishangaa, walishangaa wote, walishangaa, wakamwabudu Mungu wa Eliya. Wamtegemea nani?